Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo ni Ramadhani ya 13. Tukiwa tunaendelea na mfululizo wetu ambao tulimaliza kuhusu masharti ya funga, leo tunazungumzia nguzo za funga, ambazo nguzo za funga ya Ramadhani au niseme nguzo za funga ni mambo matatu. La kwanza kabisa ni kupatikana mfungaji. Mfungaji ambaye atakuwa ametimiza yale tuliyozungumza huko nyuma, masharti ya kusihi funga. Mfungaji huyu akitimiza yale masharti, sasa anakuwa amesihi au amequalify kufunga, na kwa hivyo malipo ya funga atayapata kwa sababu sasa amesihi na amequalify kwenye funga. Lakini mbali ya kukamilisha masharti, kwamba huyu mfungaji sasa katimiza masharti na ndiyo nguzo ya kwanza ya funga, jambo la pili linaloelekea hapo kwake yeye ni kuhakikisha anajipamba sasa na ziada ya kile kinachoitwa sifa za mfungaji. Kwamba mfungaji ana sifa maalum anatakiwa awe nazo. Kwa sifa hizo inakuwa sasa ni kama mtu vile kavaa kanzu, sasa kajivika joho na kilemba kwa ajili ya kupendeza zaidi. Miongoni mwa sifa hizo, ajipambe kwa tabia njema. Jambo hili la tabia njema amelieleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuthibitisha kwamba ni moja ya sifa za juu sana pale alipomwambia wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika yako wewe uko juu ya tabia njema. Kwa hiyo sifa hii ya tabia njema ni sifa za wachamungu, na kwa sababu funga lengo lake ni kutufanya tuwe wachamungu, tujipambe na sifa hii ya tabia njema. Lakini si hivyo tu, tabia njema mtu anapokuwa nayo, malipo yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inafikia daraja ya malipo ya mwenye kufunga na kusimama usiku kufanya ibada. Hivyo basi, yoyote mwenye kufunga kati yetu Muislamu anawajibika ajipambe kwa tabia njema anazozipenda Mwenyezi Mungu na kuziridhia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.